Hii ni fursa ya kwanza kwa asali ya Tanzania kuuzwa China, ambapo soko hilo linatajwa kama fursa kubwa ya kufungua uchumi katika nyanja mbalimbali.
Hii ni konteina ya kwanza ambayo wazalishaji wa asali vijijini, ambao wengine wale wachakataji wa asali sasa kutumia taasisi kampuni ya East Africa Logistics and Commerce Center sasa inasafirisha asali hii kwenda nchini China, ambayo sasa hivi maana yake ni nini? Tunaenda kufungua soko lingine kubwa la China katika uuzaji wa asali. Maana yake jambo hili litaleta tija kwanza katika utunzaji wa mazingira. Wananchi watakuwa sasa wana fursa ya kushughulika na swala la uzalishaji wa asali ambayo soko la uhakika linaenda kutengeneza. Lakini kubwa zaidi kutengeneza uchumi wa nchi yetu kupitia asali. Maana sasa tunafanya diversification, tunapanua nyanja mbalimbali za kiuchumi.
It is a concrete practice of implementing the partnership action of the Beijing Summit It is Forum on China-African Cooperation.
Ushirikiano baina ya nchi hizi mbili ni ishara ya kukuza uchumi na ushirikiano bora katika biashara, na ni muhimu kwa maendeleo ya pande zote mbili, hasa katika kudumisha urafiki wetu.
It is also an important part of the high quality development of China-Tanzania friendship.
Tumekuwa na mashirikiano ya miaka kadhaa ya kukusanya sampuli za asali kila mwaka na kuzipeleka katika soko kubwa au katika maabara kubwa iliyopo nchini Ujerumani kwa ajili ya ithibati na vipimo. Hii yote inafanyika na inatumia kiasi kikubwa cha fedha chenye tija kuhakikisha kwamba asali yetu ina uwezo wa kuyafikia masoko ya kimataifa likiwemo soko la Ulaya, na sasa tumeweza kupata soko la Uchina.
Soko hili linapokelewa kwa mtazamo chanya na wafanyabiashara wa asali nchini.
Unapopata kampuni kubwa kama hii ukadili nao katika kutafuta masoko ya nje, kwa sisi ni fursa, na kama unavyojua sekta ya nyuki bado imelala kwa Tanzania, lakini unapopata wadau kama hawa ambao wapo tayari pia kuchukua bidhaa zetu na kupeleka nje ya nchi ni fursa kubwa sana, sababu ukizingatia pia kampuni pia imeweza kutusaidia pia kushiriki maonyesho mwezi uliopita Shanghai, China.
Huu ni mwendelezo wa kutanua masoko kupitia bidhaa mbalimbali zinazozalishwa nchini Tanzania. Sheila Mkumba, AzamNews.